Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Ushaelewa? Tu tunafanya vitu vyetu huko, tuna entertain, tunafanya nini? Alafu kuna vitu tunapasuana, lakini inapofika kwenye kuwawezesha Watanzania tushirikiane.
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru meza kuu, imetukuka, imeshiba, tunakwenda kuwafungulia vijana fursa. Ila nikwambie tu mkurugenzi wa Wasafi Bet Bwana Diamond, mimi napenda kukuita Mwambino Zuchu, nikwambie mimi kwetu Kazuramimba wasichana walikuwa waamini masuala ya mpira, hawaamini kabisa, lakini wanaamini kwenye muziki. Unamuona Zuchu anakuwa inarendemuka. Baada ya siku ya kwanza Zuchu kuanza kujihusisha na mpira, nimekuwa unanitesa mimi Kazuramimba. Sasa naanza kutuma zile 2000, 5000, 2000, 5000, 2000, 5000. Kaa, nimekuruhusu kaa. Kwa hiyo nikwambie tu Zuchu, umerudisha vizazi vya watoto wa kike kushiriki kwenye masuala ya mpira, kwa sababu makofi kwako. Tunapozungumzia kizazi cha kidigitali cha watoto wa kike, maisha ya kina Zuchu, sio wengine washapita washazeeka. Maisha ya jamani, teknolojia inasema ukweli. Diamond, shemeji yako Alice the Cute, mke wangu mpendwa, nikaa nakaa naye naangalia mpira, sitoki siku hizi. Anakwambia tuangalie umeweka wapi. Nimemwambia Wasafi Bet kuna Old Star. Na wiki iliyopita nilikupuna. Nilikupuna ela kachukua mke wangu. Hilo ndio tatizo lako. Lakini nikupongeze tu unachokifanya, tunakwenda na bingwa la mtaa. Unajua tunaweza tukasema tunajitangaza Wasafi Bet, lakini tunakwenda kufungua fursa za mtu mmoja mmoja. Mmemsikia hapa bosi wangu Shaffih Dauda akizungumza namna Ndondo Cup ilivyowatoa watu, lakini kupitia hili bingwa la mtaa tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji, tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji ambavyo vitawapatia fursa vijana wetu. Kama ulikuwa hujui, mimi ni mfuasi mzuri sana wa Edo Kumwembe. Wakati bosi wangu Shafi anasema kuhusu Edo Kumwembe kuwa alikutana huko, mimi Edo Kumwembe nilianza kumfuatilia nipo Kazuramimba Kigoma Facebook. Nilikuwa namfahamu, namfuatilia harakati zake, anakwenda kwa mpaka anakuja Dar es Salaam. Kuna siku tulikaa sehemu zetu usiku mpaka usiku mzito, tulizungumza mengi. Kwa hiyo niwaambie tu jamani, tunapokuja mikoa mitatu tunaambatana na watu ambao wanaujua mpira, lakini mbali ya watu wanaochambua mpira, wadau wa mpira tupo. Unanikuta mimi hapa. Amkatai, mnakataa nini? Mimi nishakuwa mhamasishaji. Yaani kuna kitu hamtaki kupinga. Nilikuwa afisa mhamasishaji wa timu kubwa hapa. Nani anabisha waandishi? Nani anabisha? Kawaida yake ndio sasa hivi anajipata naye apate kule. Anaomba aandike, maana yake CV yake inakwaya. Kwa hiyo niwahakikishie kuwa sisi wadau wa mpira tunajua nini tunakwenda kufanya kwenye soka, lakini nini tunakwenda kutengeneza mazingira. Jamani, kupitia Wasafi Bet, mimi na ujanja wangu wote, kuna muda kodi na yumba, lakini kupitia kubeti ndio tunapata mipunga, na odds za Wasafi Bet zina utofauti. Mnyonge mnyongeni haki yake. Nisikufiche, umetuheshimisha. Na niwaambie tu, hii ni ombi kwa Mheshimiwa Diamond, tukija tukifika Dar es Salaam, ameniambia pesa zitaongezeka, sijui zitaongezeka, vitu vingi vitaongezeka, lakini mbali ya kuongezeka tutakwenda kufungua fursa hasa kwa vijana mmoja mmoja. Tunafunguaje fursa? Naomba hii nisikize vizuri. Tunafunguaje fursa kwa vijana mmoja mmoja? Amekuambia hapa, mbali ya kushinda mkeka wako, lakini ukiondoka na hashtag chini upendeleza burudani, lakini kuwaongezea vipato vijana wenzetu. Tujitokeze tarehe 23 kuhesabiwa, lakini namna nyingine pia jiji letu la Dar es Salaam kwenye usafi tujishike. Nimekuwa namkonyeza pale bosi wangu Mwambino, nimekwambia hapo kuwa tutakapokuja Dar es Salaam basi pia Sisi kama wadau mabalozi wa Wasafi Bet tutashiriki usafi katika sehemu zote ambazo mechi zitakuwa zinachezwa, kila mtaa ambao mambo yatakuwa yanatendeka, tutakuwa tunashiriki swala la usafi. Tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa, tunamuunga mkono rais wetu. Jiji la Dar es Salaam liendelee kuwa safi. Amos Gabriel Makalla, tuko na wewe. Sisi kama Wasafi Bet hatutakuacha kinyonge. Makofi kwangu tafadhali. Asante. Nipe uzi. Ngoja anikabidhi picha muhimu. Ile ya mwaka jana ilienda mbali sana.
Yes. Hili ni bingwa la mtaa na Wasafi Bet. Inaonekana vizuri hapo mbele, si ndio? Uzi umekaa mahala pake. Yes. Bado tupo na mabalozi mbalimbali. Nadhani ni vema kila mmoja walau akatumia dakika moja mbili kutoa ujumbe wake maalum kuhusiana na bingwa la mtaa, alafu tutaendelea na ratiba ya burudani. Bingwa la mtaa Mbeya.
Kabla sijaenda mbali, endelee kuwashukuru. Naomba tuko na mabalozi wengi. Sasa hivi nimuite kakaangu Ricardo Momo na mzee wa Kidere, Babu wa Dar es Salaam, Mali Mzingizi. Jana alikuwa anatupa darasa, kama umesikiza kipindi cha Lavi Davi cha Bibi, alikuwa anatupa darasa la mahaba. Karibu mzee Kiranja.
Asante sana. Naomba niwasalimu katika lugha tano. Nianze na asalamu alaikum. Neno bom dia, habari ya mchana. Tuseme kwa Kizungu good afternoon, kwa Kiswahili mnaendeleaje? Najua watu watajiuliza kwamba kwa nini tupo hapa kwa ajili ya kuipigia kelele Wasafi Bet wakati ikiwa wenyewe imejiweza. Labda niwape mfano mmoja uliokuwa mzuri. Daladala zimeandikwa Ubungo Posta, lakini kuna mpiga debe. Mmenifahamu vizuri eh? Kwamba mwanadamu asili yake ni kukumbushwa mara kwa mara. Ndio maana licha ya ukubwa ya Wasafi Bet, lakini hapa kwa ajili ya kuisemea Wasafi Bet, kuhakikisha kwamba inafika katika matakwa ambao wao wanahitaji ifike zaidi. Na la pili, mtakuwa na hofu kwamba kwa nini tupo wachache, tunawezaje kufikisha ujumbe kwa walio wengi? Labda niwaambie tu, maswahaba walikuwepo 120,000, lakini walichukua ujumbe wa dini, leo hii umefika kwa watu mabilioni 6 mpaka 7. Kwa hiyo kwa huu uchache wetu usiwatishe, tuna uwezo wa kufikisha kwa Watanzania waliokuwa milioni 60 na tukaweza na wakafanya malengo kupitia Wasafi Bet. Nishukuru sana mimi kupata nafasi hii. Si jambo dogo, kwa sababu katika Tanzania hii kuna watu wengi sana, na msiweke kwenye akili kwamba nimekuwa hapo kwa udugu, kazi mnaiona. Niko vizuri, sio mnyonge. Mmemsikia Shafii hapa, piga goli 5 peke yangu, hakuna katika nchi hii. Sio ndondo tu peke yake Shafii, hakuna katika nchi hii. Ukitoka katika ulimwengu niko mimi, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Falcao, kuna Alfonso, mnamjua Brazil? Mnamjua Alfonso? Alfonso ni Brazil, alikuwa anacheza ligi ya Uholanzi, kwa wale wa Brazil wenzangu watafahamu. Alikuwa anacheza PSV, alifunga mechi moja goli 6. Juzi ndo alifikia Alvarez kutoka Argentina, naye alifunga goli 6. Kwa hiyo wanaanza hao wawili, nafuata mimi, Messi na Cristiano Ronaldo na Falcao. Na Idi Nado ndo ameingia baada ya kutoka mimi. Makofi tafadhali. Kwa hiyo niko hapa sijabahatisha. Uwezo umeniweka hapa.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV